Assalamu alaikum, karibu Mapishi Rahisi. Leo nawaletea mikate laini ambayo iko na cheese ndani. Ni rahisi sana kutengeneza na pia ni nzuri sana. I hope utapenda. Kama utapenda usisahau ku like, ku comment na kushare na wenzako. Mwanzo kwenye bakuli weka robo kikombe maji ya vuguvugu, vijiko 2 vidogo hamira, kijiko kimoja kikubwa sukari. Changanya vizuri ili sukari iyeyuke. Ikishayeyuka wacha dakika 5. Baada ya dakika 5 weka vijiko 2 vidogo sukari, vijiko 2 vikubwa sukari, sorry, na vijiko 3 vikubwa maziwa ya unga. Changanya vizuri. Kisha weka maji kidogo, alafu weka unga ngano vikombe 3 vikubwa. Alafu kanda unga wako kama dakika 2. Baada ya dakika 2 weka siagi vijiko 3 vikubwa na ukande unga wako mpaka uwe laini. Kisha funika na uache dakika 40 mpaka iwe mara mbili yake. Baada ya hapo, ikishafura unga wako, katakata vipande vidogo vidogo kama hivi unavyoona kwenye video, na mimi nimekatakata gramu 25 kila kipande. Kisha tengeneza balls, kisha chukua ball yako moja, isukume kwa kutumia mkono wako, alafu weka cheese ambayo umekatakata. Nimetumia cheese hizi za triangle kama mnavyoona, na nimeroll kama hivi. Kisha weka kwenye baking tin yako na ufunike, uache mpaka ifure. Itachukua kama dakika 30. Baada ya hapo utapaka maziwa kwa juu na utaweka na ufuta, kisha utabake kwenye oven mpaka ipate rangi nzuri na mikate yako yako tayari. Kama mnavyoona ni laini sana na pia yamepata rangi nzuri. Moto utabake kwa 220 degrees juu na chini, na itachukua kama dakika 18 hadi 20. Asante kwa kuangalia hii video. Bye.